Ehe, yes, Mr. Elikana.
Umeona? Kwa hiyo unaposikia sauti hii, mpangilio wake unakuwa ni gumba, alafu kinachofuata na kinachofuata.
Ehe, ehe. Mhm. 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 Mhm.
Sasa kwa sababu nilikuwa nasikia sauti na sijua nashikaje, nilikuwa naanza na kinachofuata, kinachofuata, alafu gumba linasimama hivi.
Mm. Mhm. Ah, kwa hiyo ukawa unapiga kwa vidole.
Kwa namna na hivi vingine, gumba halina kazi kabisa kwenye keyboard, ilikuwa halina kazi. Wakasema ndugu yangu sawa, hizo sauti, lakini kwa jinsi unavyoshika hutaenda mbali.
Aha.
Hebu laza mkono wako.
Kwa hiyo kwa hivi uliopanga vidole kwamba kwa hiyo unapiga hii shahada, alafu hiki kirefu, alafu na hii.
Na hicho kinachofuata na hicho kinachofuata.
Alafu huku.
Na huku nako ni vile vile.
Ehe.
Hii gumba na hicho kidogo niliwaambia hebu pumzikeni kidogo, siwajui.
Hapo sasa hebu piga hivyo roughly bila kutumia hivi.
Ah,
Nitaweza kweli?
Nione ulikuwa unapiga wimbo gani roughly miaka hiyo.
Basi sasa kwa wakati huo hapakuwa na wimbo hasa, ilikuwa tu ni kodi nazipanga kwa mfano.
Mhm.
Alafu yani hata kukosea nakosea sasa hivi sielewi.
Mhm.
Kwa namna hiyo yani nakosea, ilikuwa ni vituko yani, ilikuwa ni vituko.
Mhm.
Kwa hiyo mmoja akaniambia, ndugu yangu hivi, laza huu mkono wako, shirikisha na dole gumba na hiki.
Mhm. Mhm.
Kwa aliposema hivyo, sasa utapangaje?
Okay. Mm.
Ikawa ni mimi, yeye akaondoka.
Yeye akaondoka.
Basi.
Yeye akakwambia bwana shirikisha na hivi.
Sasa nitapangaje?
Mhm.
Ikawa ni mimi. Basi ndio kikatokea vitu kama hivi sasa.
Mhm. Okay. Kwa hiyo sasa kwa mfano KC. KC inapangwaje? Mimi sasa hapo ujue sioni.
Sawa.
Ehe, hapa nikitaka kupanga KC.
Key C,
Kwanza hizi key zikoje?
hizi key, yani hii ni kitu ambacho inachanganya watu wengi. Hizi button hizi za chini zote ni nyeupe, hizi za juu zote ni nyeusi.
Mm. Mhm. Nyeupe. Mhm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa kinawachanganya.
Mm.
Sasa huwa kuna ramani, utajua kwamba hii ni C.
Mhm.
C ilivyo ni hii hapa.
Mm. Mhm.
Sasa kuwa hii kuna hii kuna hii kuna na zote zinafanana. Sasa utajua kama hii ni C, unakuja mpaka hapa.
Mhm. Mm. Mhm.
Umeona hapa kuna hizi imeegemea kwenye hizi nyeusi mbili.
Mhm. Mhm.
Alafu hapa kuna nyeupe imefuatia. Kwa hiyo kati kuko hivi.
Yeah, hapa hapa. Kwa hiyo kama nisiona napapasa kizi mbili.
Alafu utaona hii C imeegemea na hizi mbili nyeusi za juu.
Alafu
Kwa popote utakapoona ramani ya namna hii, hii button ni C.
aha, ehe. Mm. Aha.
Hata kama utakuwa ni huku, hata kama utakuwa ni huku kulia kabisa. Popote utakapoona hivi.
Ziko mbili tu.
Ramani yetu tuanzie huku juu, sawa?
Hii
Kwa hiyo palipo na kizi mbili, kushoto kwa ile key ya ni C.
ya hii ni C. Hiyo ni C.
Kushoto kwa key ya misarafu.
Ndio.
Hebu describe vizuri hapo.
Yaani kwamba
Kushoto kwa key ya
Ya C sharp.
ngoja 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 taratibu.
Mhm.
Unapoona black keys mbili kushoto kwake kuna
Mhm. Mhm.
Ni C.
C.
Kushoto kwa key nyeusi ya kushoto.
Hii.
Taratibu ni hivi.
Ehe. Mhm.
Ngoja nimemuelewa.
Gusa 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 black keys mbili.
Mm. Mhm.
Nimemuelewa kaka. Ngoja nimwanzie mbali.
Mhm.
Tuanze huku kushoto.
Mhm.
Umeona huku kuliko. Huku kulivyo hakuna button.
Mhm. Mwana hakuna button, sawa.
Kwa hiyo button yetu ya kwanza ni hii.
Ni hii.
Hii button yetu ni C. Sasa ona huu
Sawa kabisa.
Kwa nini ni C?
mkono.
Mhm.
Ni kwa sababu kuna black keys mbili mbele
Mbili.
Mbele
yake.
Sawa kabisa.
yake hizi hapa ziko hizi mbili.
Mhm.
Kwa hiyo utakapoona ramani hii, ujue hii button ni C.
Mhm. Mm. Ah, asante. Bwana mimi hapa nilikuwa natafuta herufi C ya Braille sioni.
Hapana. Na C hii ni ramani imekuja kutokana na watu wanaojifunza, lakini C hasa huwa ni kile ambacho unakisikia sikioni, sio kwenye hizi button.
Mm. Mhm. Okay.
Kwa sababu kikalili hivyo mimi nitakuja nitatranspose, nitasogeza, nitavuruga hapa, lakini bado utasikia sauti ya C.
Mm. Mhm.
Itakuchanganya kidogo.
Mhm.
Lakini bado itakuwa pale pale kwenye zile button mbili
Bado itakuwa ni C kwenye C pale.
Eh.
kushoto kwake
Kwa hiyo kumbe kushoto kwa hizi keys nyeusi. Anaposema keys nyeusi ni hizi za juu maana
za juu
Hizi za juu hizi, hizi za juu hizi.
yake. Kwa hiyo hizi keys mbili.
ambazo ziko
Na
Mhm.
tatu, kuna sehemu zingine ziko mbili.
mbili ziko mbili.
Mbili.
Kwa mfano hapa hii ni C yetu tumesema imefuatiwa na hizi mbili.
Aha. Mhm. Sawa. Mm.
Alafu tunakuja hapa.
Mhm.
Hii ni funguo F ambao nataka nikuonyeshe kwamba utofauti wa C na F.
Mhm. Mhm.
C imeanza hapo zikafuata mbili hizi nyeusi.
Mhm. Mhm.
Tunapokuja kwenye F yenyewe imefuatiwa na 1 2
Mbili tatu.
Tatu black keys.
3. Utofauti. Kwa hiyo popote utakapoona namna hiyo ujue hiyo ni F, huo ni ufunguo F.
Sawa kabisa. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuangalia tatu iko wapi na bonyeza kushoto kwake.
Ni kuangalia tu
Unakutana na F.
F tatu iko wapi?
Tatu iko wapi F?
Tatu iko wapi?
F.
Safi sana.
Wacha we, tatu iko wapi?
Hivyo hivyo.
F.
Hiyo ni F.
Hatari.